Mtazamaji, tuelekee katika bunge la kitaifa ambapo tume ya kitaifa ya ardhi NLC imeshtumu mashirika sita ya serikali kwa kushindwa kutoa shilingi bilioni 56 zilizokusudiwa kuwafidia Wakenya ambao ardhi yao ilitwaliwa. Hii ni ili kutoa fursa ya ujenzi wa miundombinu muhimu.
Mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu barabara, uchukuzi na nyumba, tume hiyo iliyalaumu mashirika hayo, miongoni mwayo halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu nchini KeNHA, halmashauri ya barabara za mijini KURA na shirika la reli la Kenya kwa kutowalipa mabilioni ya pesa wamiliki wa ardhi walioathiriwa.
Tume hiyo imebaini kwamba kati ya shilingi bilioni 83 zinazodaiwa na Wakenya, shilingi bilioni 79.6 zimetolewa, lakini shilingi bilioni 56 bado hazijalipwa.
Miradi hiyo ya miundombinu ni pamoja na barabara kuu ya Nairobi Expressway, Thika Superhighway, viwanja vya ndege na reli miongoni mwa miradi mingine.
Our people get justice. Chair, you have mentioned something about the valuation, and the director of valuation, you can answer that question so that we get to understand why we do valuation of land, attach some money, but you cannot pay the same person.
If at the point of payment, a title becomes the reason why PAPs will not get their money, why is that title not important at the time of valuation?
If you're talking about then the state making prompt payment, the state, if it's national government through KeNHA that has acquired, that state is a state that should make that prompt payment. So the commission is part of that process in that chain of doing the process of acquisition on behalf of the national government.
So if it is since 2018 up to today and they have not been compensated, then they should be compensated at the market value of today. So I think, members, as we progress, I think we have to come up with a very tangible recommendation or resolution, because the chair has said since 1970s, NLC still owes people.
To compensate the affected persons who surrendered their land for development of various projects spread across the country. Samples of the funds requested from the acquiring bodies and which the Commission is yet to receive for our onward disbursement to the affected persons have been attached as per Annexure 2. And those, Chair, are just samples. Most of these projects whose funds have not been received by the Commission have since been completed by the acquiring entities. Examples are Nairobi Expressway.